Na saa zangu natoa walimwengu jamaa, maisha ni mapambano yasiyokuwa na mwisho, huna budi kujitoa uhangaike kwa ajili ya maisha yako. Fanya kazi kwa bidii.
Alright. Na mimi mtazamaji, natoa nasaha zangu kwa kina mama, kina dada, haswa kina dada wale ambao ni wadogo wadogo, bado kabisa hawajajua maisha, wengine ndio wanaanza maisha hivi sasa. Mwanamke ni mwanamke na mwanamme ni mwanamme, lakini mwanamke anapokuwa ni mtu wa kukubali kudanganywa, huyo tayari amepotea na amepoteza umuhimu wake. Ama mwanamke anapokuwa anajifanya mjanja kwa mwanamme, ama kwa hakika, wacheni niwaeleze wanangu, mwanamke hana ujanja kwa mwanamme. Hata ujifanye mjanja vipi, umkule pesa zake, lakini atakapotaka tu hizo pesa umlipe, utamlipa, na atakapotaka kwa njia yoyote atakufanya lolote ama utamlipa kwa njia yoyote. Nasema hivi kwa sababu sahi kwa sasa dunia imeharibika wanangu. Wasichana wa siku hizi wamekuwa na ujanja mwingi kudanganya wanaume. Unakula mwanamume pesa yake na huna haja na yeye, unamkula pesa yake na hutaki kumuona. Yaani wataka pesa zake lakini yeye humtaki. Ukikutana na wenzako unasema nimemkula yule mjinga, na naenda kwa yule mjinga nikamkule pesa, lakini ndani ya roho yako wewe humtaki. Wajiona kwamba wewe ni mwerevu, yule ni fala. Wanaoita mafala, mnaita wanaume mafala. Dada zangu, watoto wangu, sikilizeni, dunia imeharibika. Kila mahali sahii unasikia mara wasichana wameuliwa, wametendewa dhambi, wameuliwa, wamefanywa maovu, eh? Kubakwa, yani ubakwe sehemu zote kisha tena uuliwe kwa sababu ya kuwa wewe ulikuwa unajifanya mjanja, unakula pesa za mwanamme na huna haja na yeye. Na wahusia wanangu, wasichana, kama huna haja na mtu usikule pesa yake. Kula pesa ya mtu ambaye unamtaka, kula pesa ya mtu ambaye una haja na yeye na unajua huyu ni wako. Kula pesa yake vile unavyotaka, kwa sababu unajua utakaa na yeye. Lakini mambo ya kula pesa za mtu alafu kisha umtoroke, mwanangu, chuma chako kimotoni. Utamdanganya huyu, umdanganye yule, umdanganye huyu, umdanganye yule. Kuna mwingine hatakubali. Ndiposa unakuta wasichana wengine wametiwa wazimu, wengine wameuliwa, wengine wamewekwa magonjwa ambayo hayaeleweki ni magonjwa aina gani, kwa sababu ya ujanja wa kula pesa za wanaume. Sasa hujui ni wapi unaenda kuumia, ni wapi unaenda kuteseka. Mwanangu anauliwa ama mwana wa mwenzangu ameuliwa na sijui ameuliwa kwa sababu gani. Ndio wengine wale wauaji, kuna wengine wana roho za kuua tu bila sababu. Wengine wanatumia pesa, wengine wanatumiwa na mashetani, wengine wanauza miili ya watu sehemu za siri ndio wapate pesa. Lakini njia hii ya kudanganya wanaume, wanangu, wasichana, komeni, wacheni. Fanya kazi kwa mikono yako na kwa bidii yako, ujilee. Ukipata mwanamume anataka kula pesa yako na huna haja na yeye, mwambie sitaki, uchunge maisha yako, naye Mungu atakulinda na atakubariki upate riziki yako. Asante sana wanangu.